Ipo haja ya kuwatengenezea mazingira mazuri ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Na mimi mwenyekiti, tuko pamoja kama tulivyoanza, tulijishika mkono mpaka tukakamilisha jengo la umoja wa vijana, na imani na la kwako litakamilika. Lakini hapa chini litakuja la umoja wa wazazi. Kwenye area hii patakuwa na majengo matatu kwa ajili ya watumishi wetu. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ili chama chetu kiheshimike, kiendelee kushika dola na kuheshimika kwa kila mtu, ni lazima viongozi wetu tuwawekee miundombinu mizuri. Ukigeuka nyuma yangu pale kuna jengo si zuri sana kulisimulia, lakini inambidi afanye tu, aingiemo tu kwenye jengo kama hili, ni kwa sababu kipato chao ni kidogo. Bila sisi kuhakikisha tumewajengea nyumba za kukaa, hawawezi kufanya kazi vizuri. Wapo wenye mawazo potovu, wakitaka kujenga nyumba wanaona kama ya katibu Angel. Hii ni nyumba ya katibu wa UWT wa wilaya, wala sio ya Angel. Angel kesho na kesho kutwa anaweza akaenda Masasi, akaenda Mpanda, lakini nyumba itabaki kuwa ya Wanageita.
Amina, amina baba.
Kwa hiyo tuna jukumu la kuhakikisha tumeweka mazingira mazuri, kila katibu atakayekuja aikute nyumba ni nzuri, afanye kazi vizuri kwa weledi. Tutaondoa na hii katibu huyu ni wa fulani, na hasa huu mwaka wa uchaguzi utasikia katibu sana watu wake, huyu ni wa katibu. Kumbe tu kuna mtu fulani alimhurumia, akaangalia mazingira anayokaa, katika kumsaidia akawekwa huyu ni wa katibu. Tuondokane na dhana hiyo, tuweke miundombinu mizuri ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Tukifanya hivyo, hatutakuwa tena na kusema huyu wa nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu risala yako inasema nikushike mkono, nimeangalia hapa kila kitu ambacho tafanya mimi ni kile ambacho kina uharaka kwa sasa hivi. Nikiliangalia jengo, kitu ambacho ni cha uharaka kwa sasa hivi ni bati. Kwa nafasi na heshima ili mlionipa, Jumatatu meandika bati 40. Tutafanya hivyo ili muweze mmalizie kuwezeka na mambo mengine yafuate. Nina imani sitaishia hapa. Tutaendelea kushikamana na kushirikiana kwa sababu mimi ni zao la Chama cha Mapinduzi na ni mwana CCM. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi mpaka tuhakikishe jengo hili limekamilika. Lakini mwezi ujao tu wazazi nao wataanza. Kwa hiyo tutaendelea tu kushikana, ni sisi wenyewe wana CCM, wala hakuna cha vijana, hakuna cha UWT, hakuna cha wazazi. Sisi sote tunaunganishwa na neno linaitwa Chama cha Mapinduzi. Hata nyumba hii vijana walichimba msingi, lakini tuliokuja kujenga ni Chama cha Mapinduzi na wakereketwa na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ndio tuliofanikisha ujenzi huu. Hivyo hata hili jengo tutafanya vile vile kama tulivyofanya kwenye jengo hili. Mimi niwatie moyo ya kwamba mwezi wa 7 mwenyekiti unasema litakuwa limekamilika. Ikiwezekana kabla ya mwezi wa 7 tuwe tumekamilisha ili tuendelee na taratibu nyingine.
Mheshimiwa Katibu anayekaimu UWT wilaya Amesema Mbogo ameshaezeka na kaimu katibu wa mkoa atuombee. Mama yangu, ni kuondoe wasiwasi. Kabla ya uchaguzi mwezi wa 7 hili jengo linakuwa limekamilika kila kitu. Kwa hiyo inawezekana ukaja ukafungua hili kabla ya Mbogwe. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wafuatao. Nianze kumshukuru sana mgeni rasmi Mheshimiwa Kazungu. Wakati jengo hili liko kwenye msingi kabisa, mtu wa kwanza kuchangia jengo hili alikuwa ni Mheshimiwa Kazungu. Asante sana kwa ukarimu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Kanyasu, mbunge wetu wa jimbo la Geita mjini, ana na mkono wake katika ujenzi wa jengo hili. Nimshukuru sana ndugu yetu, kaka yetu Mheshimiwa Mneki, ametushika mkono katika jengo hili. Lakini kwa namna ya pekee nimshukuru sana Mheshimiwa Hadija ambaye ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Geita. Huyu mama mwacheni tu, lakini huko aliko ninamshukuru sana, namfikishieni salamu zangu kwa ukarimu wake. Nimshukuru sana injinia wa GEUWASA, ndiye ametuwekea haya magrili ya madirisha. Kwa hiyo Mungu ambariki sana kwa mchango wake. Nishukuru sana ndugu yetu Rich, ametugusa katika ujenzi huu. Lakini pia niwashukuru baadhi ya kina mama ambao sio hata wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanajiita Fahari ya Geita, na wao pia walitugusa kwa nafasi yao. Kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, waheshimiwa madiwani viti maalum, waheshimiwa wageni wote na waheshimiwa viongozi wangu wa kata na matawi, jengo letu tunataka likamilike na kidole kimoja hakivunji chawa. Jengo hili tunahitaji ushirikiano wa kila mmoja wetu aliyoko hapa. Katibu amesema tunahitaji karibu milioni 10. Kwa hiyo sio hela ndogo, tunatakiwa tujitolee. Hii ni historia tunajenga katika maisha yetu. Kila mwanasiasa ni vema tulipo tukaacha alama. Akina mama mtaacha alama ya kudumu katika jengo hili, hata kama jina halitakuwepo pale, lakini kwa Mungu litakuwa limeandikwa. Kwa hiyo naomba ushirikiano ambao mmekuwa mkinionyesha, naomba muendeleze ili hili nalo tuweze kulivuka. Mwisho kabisa, nisiposema hili nitakuwa mchoyo. Kwa kweli katibu alipoondoka kwa ajili ya kwenda likizo, nilikuwa najiuliza mawili matatu, nini kinaendelea? Haki ya nani? Ali ni mchapakazi. Hongera sana. Kwa kweli usiku na mchana huyu kaka wa watu anajitahidi. Na kina mama, naomba tujipange. Siku ya kuzindua jengo hili lazima tumbariki huyu kijana. Amefanya kazi kubwa sana. Mungu akubariki. Mimi pamoja na familia yangu tutakuwa pamoja na nyie kuhakikisha pia hili jengo linakamilika. Leo niliondoka, baba hayuko nyumbani, lakini nimempigia simu nikamwambia, Ise, unatuachaje leo kwenye uwekaji wa jiwe la msingi? Ameniambia anatupatia shilingi 500,000. Kwa hiyo katibu wangu, kesho tunaweza tukaendelea na mambo mengine, tuna kianzio tayari. Lakini kwa kuwa tunaliona jengo lilivyo, nitamuomba hata dada yangu wa NSSF baadaye akiamua tu atuwekea alumini ya 2 3 ngapi hapo, Mungu atakavyombariki pia nitashukuru sana.